Alhamisi ya tarehe 30 mwezi wa 9 2021, juma la 26 la mwaka wa Kanisa. Kumbukumbu ya Mtakatifu Jeronimo, padri na mwalimu wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Nehemia sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 12. Watu wote walikusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akileta kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyoamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu. Na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudio hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Ayana na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkiya na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote. Na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitika Amina, Amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi. Walawi wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika. Wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha, na Ezra kuhani mwandishi wa Walawi waliwafundisha watu. Wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale waliohubiriwa. Neno la Bwana. Wimbo katikati. Kiitikio: Amri ya Bwana hufurahisha moyo. Sheria ya Bwana ni kamili, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Kiitikio: Amri ya Bwana hufurahisha moyo. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kiitikio: Amri ya Bwana hufurahisha moyo. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Kiitikio: Amri ya Bwana hufurahisha moyo. Ni za kutamanika kuliko dhabihu, kuliko wingi wa dhabihu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Kiitikio: Amri ya Bwana hufurahisha moyo. Injili inatoka Luka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 12. Bwana aliweka wafuasi wengine 72, akawatuma wawili wawili wamtangulie, kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Enendeni, angalieni, na watuma kama mwana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkaria; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihame hame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, mkiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yenu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Injili ya Bwana. Mtakatifu Jeronimo, padri na mwalimu wa Kanisa, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.